Wenyewe wanasema kuna siku ya Simba Day, lakini pia wanasema kuna siku ya mwananchi, lakini kinachofuata ni siku ya Malkia kutoka Fountain Gate Princess. Siku ya leo Thabit Kandolo, CEO wa timu za Fountain Gate Princess na Fountain Gate kwa ujumla, ametangaza siku ya Malkia wa Fountain Gate ambayo itafanyika siku ya Novemba 27 katika viwanja hivi vya Fountain Gate Arena. Lakini moja kati ya vitu ambavyo amevisisitiza siku ya leo Thabit Kandolo ni pamoja na wao kujifunza kwa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia timu mbalimbali kutoka Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania wao kujifunza kupitia Fountain Gate Princess na Fountain Gate kwa ujumla.
Tuna nafasi kubwa ya kujifunza, lakini pia yale madhaifu ambayo tumeyaona katika mashindano ya kwao walioyafanya tunayatumia kuweza kuyacapitalize ili tuweze kufanya vizuri zaidi. Lakini nataka nikuhakikishie kwamba Simba ndio timu ili uwe bingwa wa ligi kuu ya wanawake inabidi umfunge Simba. Huo ndio uhalisia.
Thabit Kandolo ameendelea kwa kusema siku ya Malkia wa soka wamewaalika Lady Doves kutoka nchini Uganda ambao watakuja kukipiga nao siku ya kilele cha Malkia wa soka.
Siku ya Princess Day, Lady Doves wameanza safari ya kuja hapa Dodoma kwa ajili ya kushiriki siku hii, na kama tunavyoelewa Lady Doves wanashika sasa hivi nafasi ya 4 kama sikosei kwenye ligi kuu ya wanawake wakiongozwa na Kampala Queens. Ligi ambayo wamecheza nadhani ni michezo 8. Kwa hiyo ni ligi ambayo imeanza. Wanafanya vizuri, ni timu nzuri, ni timu ambayo ilishika nafasi ya 3 kwenye CECAFA, ni timu ambayo walikuwa mabingwa wa ligi kuu wapi hapa Uganda, na wanafanya vizuri sana. Kwa hiyo kwetu sisi ni faraja kuweza kuwaalika na imekuwa ni jambo zuri, tumepata taarifa kubwa na timu yetu sisi kuweza kuwa na watoto wengi kuweza kushiriki kombe la dunia imekuwa ni njaa ya watu wengi kutaka kushiriki katika siku zetu.
Kutoka makao makuu ya nchi jijini Dodoma, Fountain Gate Arena, home of the Princess. Mimi ni James Bunuma.